Zedon, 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 Zedon.
Zedon, tajiri.
Ah, ana baya mwanangu Zedon ana baya.
Tajiri ya mabaya.
Hapa una Zedon, hapa una Masola. Ah. Una jambo na jambo liko clear tu mwanangu.
Jambo linaenda.
Nimependeza eh?
Pendeza sana mwanangu.
Kama mkuu wa mkoa.
Bwana vipi lakini? Weekend imeendaje ndugu yangu?
Shwari mwanangu. Da, sasa namshukuru Mungu.
Nipe uzito kwanza.
Weekend ni kupigia simu, tukiwepo
Jumapili. Usiniambia ulikuwa wapi? Kiwalani.
Kiwalani, kuna tawi kwa lazindua pale.
Mechi yani uliangazia Kiwalani?
Kiwalani kwanza lazima tuwape pongezi jamaa wa Kiwalani. Wale jamaa wale ni wana Yanga kweli. Yaani wale wanapenda Yanga ni kama Brazil na soka. Unajua Brazil wanapenda mpira mpaka kupitiliza. Sasa wale Kiwalani wanaipenda Yanga mpaka umepitiliza. Walitisha sana mwanangu. Tulizindua tawi, tulipata wanachama, tukasherekea na ile mechi tukaangalia kule. Burudani kubwa sana mwanangu, unaangalia na Yanga afu mtu anapasuka. Wewe uliangalia ile?
Niangalia bahati mbaya sikwenda bwana kwa raha. Wewe mwalimu umetoa matamko sana. Kumbuka wakati msimu unaanza ukasema Simba msimu hawabebi kombe lolote. Isipokuwa tu ulifeli kwenye kombe la shirikisho. Ulituambia kwamba hawafiki nusu, wamefika mpaka fainali.
Kwanza Mavala na The Don TV. Bahati mbaya kila kitu ambacho kinafanyika katika dunia mara nyingi sana ni vitu vya kisayansi. Sayansi huwa haidanganyi. Sayansi haihitaji propaganda yoyote. Sayansi, ninavyoambiwa sayansi haihitaji propaganda yoyote. Sayansi ni vitu ambavyo vya kiuhalisia. Ukiangalia project yao ya klabu hiyo, project yao ambao waliandaa na wachezaji ambao wamesajili, ilikuwa haionyeshi kisayansi kama watakuja kuachieve mwisho wa msimu. Nilivyokuwa natoa matamko kwa sababu mimi ni mwalimu kitaaluma na vile vile ni mwalimu wa sayansi, najua hivyo vitu. Wamesajili wachezaji wasiopungua 12 ndani ya msimu huu. Si ndio? Wachezaji 12 ambao wamesajili. Katika wachezaji 12 ambao wamesajili, nilikuwa naangalia wachezaji ambao wanawaacha au wachezaji ambao wapo. Je, wanatofautiana viwango? Ukiangalia kwa kiujumla zaidi, wachezaji ambao walikuwa walichukua nafasi zao waonekana ni bora zaidi kuliko ambao wameleta. Mfano mzuri, Simba walimsajili Kamara. Mimi mara kwanza tu kama nikukatalia.
Kumbuka ulisema.
Nikwambia Kamara sio bora kuliko Aishi Manula. Kwa kazi alizofanya Aishi Manula na michakato ambayo Aishi Manula kwa Aishi na sijabadilisha mpaka leo, sio mimi.
Na hujabadilisha.
Hata wenyewe wakikaa kimoni moyoni unasema kwa Manula ni bora kuliko Kamara. Tukaja katika engo namba 2. Namba 2 Simba wakamrudisha Duchu kutoka of course alikuwa ni Geita Mtibwa. Akawa kwa anasema huyu atakuwa ni mbadala wa Kapombe. Nikakwambia hapana, Simba wanahitaji mtu ambaye ni bora zaidi kuliko Shomari Kapombe. Kwa huyu hawezi kumchallenge nani? Kapombe. Baadaye kaya namba 3 wakamleta Valentin Nouma. Anasema huyu ni mbadala wa Shabalala. Nikasema hapana, huyu akiwa FC Lupopo alikuwa anaikwa benchi na Chadrack Boka. Huyu hajafika uwezo kwanza wa Boka, hajafika hata angalau robo tatu ya nani? Ya Shabalala. Kwa hawajaleta wachezaji ambao watakuja kuinua timu yao. Ikaja katikati nikamwambia wamemleta huyu Chamo. Chamo hawezi kusema ni bora kuliko ambaye ameondoka nani? Bakari Inonga Baka. Ni bora zaidi kuliko ambaye amele. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Ukiangalia hiyo project yao, winga unajua katikati wakamleta nani? Katikati wakasema tunamuondoa Jonas Mkude. Si ndio?
Ambayo kuja kwenu.
Wakamweka mtu anaitwa Okejepha. Nikamwambia Okejepha hawezi, mchezaji wa kigeni. Akazidiwa na mchezaji ambao hivi mbona juu chini? Mavala bado mwenye TV mpya nimeshangaa mwana kwa miguu chini. Nikajua Mavala amekuroga nini?
Hamna, ina rotate tu. Mwalimu umenishtua bwana.
Nimeogopa mwanangu, naona najiona niko juu chini, nikasema Mavala amekuroga nini?
Hamna bwana, iko sawa.
Sasa baada hapo akamleta kina Okejepha. Baadaye wakasema tunaleta mchezaji ambao atakuwa na profile kubwa zaidi ya Kibu Dennis kama winga mbadala, si ndio? Ambao ni nani? Wakamleta nani? Budo, si ndio? Budo ambaye ameletwa mpaka nazungumza mwisho wa msimu na malizika, hawezi kaamini ana goli 2. Ni sasa na Kibu Dennis. Ukasema analeta mchezaji wa kigeni ambaye atamzidi uwezo Kibu Dennis, akati Kibu Dennis ndo anacheza mechi nyingi kuliko nani? Budo. Si unanielewa hapo? Kwa kiujumla ukiangalia kikosi chao ambacho wasajili ndani ya msimu huu, asilimia kubwa wachezaji ambao wameleta uwezo wao kwa ni mdogo kuliko ambao wameondoka au kuliko ambao waliobaki.
Kwa ukiangalia hiyo project unaona kabisa hii project haikupi matumaini. Kwa sababu katika project kuna vitu viwili. Kuna mission na vision. Mission ni short plan ya muda mfupi, kwa sababu pamoja ni klabu, lakini lazima iwe na malengo ya kuchukua vikombe, iwe na malengo kuendelea kushindana mara kwa mara, sio?
Madini hayo.
Ndio ukweli. Kwa hiyo mission yake unaona kwa muda mfupi hiki timu haiwezi kuleta makombe. Kwa vision, je, wachezaji ambao wameleta kwa uwezo wao, je, ukiangalia na project yao itawasaidia? Ndio maana nikaja na solution nikamwambia msimu huu inawezekana ndio kawa timu mbovu ambao washakusajili ndani ya klabu yao kuliko msimu wote. Na ukweli mwaka jana Simba walikuwa na vikombe viwili. Walikuwa na Ngao ya Jamii na kombe la Muungano. Msimu huu unavyokuambia Mavala hawana kikombe chochote. Sio timu ya wanawake, sio timu ya vijana, sio timu ya wakubwa. Utaambiaje wa Tanzania, utaambiaje wana Simba kama hii timu yetu ni bora kuliko ya mwaka jana?
Kwa sababu wamefika fainali kwenye michuano ya CAF.
Swali zuri sana. Kuna kombe la shirikisho tumetoa taratibu. Tumesema shirikisho msimu huu ilikuwa ni shirikisho tofauti na miaka mingine iliyopita. Title contenders wa shirikisho mwaka huu, wa timu ambao wanashiriki shirikisho mwaka huu tofauti na miaka mingine. Hakuna challenge hiyo ndani ya shirikisho. Lakini tulifanya interview mara ya mwisho kama nakumbuka, kuelekea nusu finali. Tulizungumza uonevu ambao walifanyiwa Stellenbosch, si ndio? Tulizungumza mgogoro kati wa Misri pamoja na South Africa ambao kasababisha Stellenbosch wasicheze finali. Stellenbosch walikuwa na kila sababu kucheza finali, na kama sio mgogoro wa Afrika Kusini pamoja na nani? Na Misri. Kwa sababu Afrika Kusini mechi ya Mamelodi pamoja na National kuna shinda pale Lutos Afrika Kusini, sio? Lakini walionewa. Wakatoka hapo, unazungumza au National wakaenda nyumbani kwao. Wale Mamelodi wanapata na sasisha 1-1, sio? Watu wa Misri hawakufurahia na kile kitendo, wanaonekana kama Mamelodi walipendelewa katika mechi ya kwanza, ndio maana sababisha wafanyaje waondoke. Angalia mechi ya Pyramid pamoja na Orlando. Orlando walistahili kufungwa na Pyramid mechi ya kwanza pale Afrika Kusini. Lakini changamoto ya marefari ambao kasababisha ikaonekana kama timu za Afrika Kusini zinapendelewa na nani? Na mamlaka, kwa sababu mwenye rais wa shirikisho la mpira barani Afrika, mzee Patrick Motsepe anatoka Afrika Kusini. Ikaonekana kama timu za Afrika Kusini nafanya zinapendelewa. Ile mechi ya mwisho ya maamuzi ni refa kutoka Misri. Baada ya Simba pale Mkongo refa liko hapa goal la offside pale New Amaan, akaenda Afrika Kusini. Umeelewa? Afrika Kusini wale Stellenbosch ndani ya dakika 90 wamefunga goli clear ambao sio offside wala nini. Umeelewa? Lakini ule mgogoro Afrika Kusini Stellenbosch akadhulumiwa. Walitakiwa wapate penalti mbili dakika 10 za mwishoni. Shamo anadaka mwisho hivi anaambiwa utaona refa amekataa. Kwa mgogoro wa Afrika Kusini na Misri ndio akapawa sababu ya kucheza fainali, lakini sio uwezo. Kaangalia kafanya review. Mechi ya Stellenbosch wamecheza pamoja na AS Berkane katika kundi moja. Walifungwa 3-1, alifungwa bao 5. Umeelewa? Lakini wamepiga shoot on target 12 ndani ya mechi mbili. Fainali mtu anapiga dakika 207 shoot on target moja. Utasema yuko na deserve kucheza fainali? Kiuhalisia ni mgogoro huo ambao umetokea kati ya Afrika Kusini pamoja na Misri ndio kasababisha fainali. Ndio maana fainali umeona fainali kwa upande mmoja. Huo kiuhalisia. Sasa ukisema mwaka huu unacheza fainali, hiyo sio sababu. Unaangalia mashindano ya fainali ni njia zipi ambazo amepita ili kucheza fainali. Timu alizokutana nazo ni zipi? Leo hii nazungumza kutana na Stellenbosch. Stellenbosch msimu unaokuja acheza hata shirikisho la kabingwa. Unakutana na Almasi msimu unaokuja acha shirikisho la kabingwa. Hizo ndio timu ambazo amekutana nazo ambazo ameziondoa. Ukiangalia kiuhalisia hawakutana na timu ambayo ndio ngumu. Ndio maana mimi nikasema Neymar Vai iko very clear. Very clear. Timu ambazo zilishiriki ngao ya jamii, timu ambazo zimeshiriki kombe ya CRDB Federation, timu ambazo zote zilizoshiriki katika kombe kubwa la ligi kuu NBC. Umeelewa? Ni bora kuliko kombe la shirikisho barani Afrika. Hivi Simba si shirikisho huko amefika finali? Au mimi nakosea?
Sawa.
Barani Afrika. CRDB Federation ameshatua gani?
Hatua ya nusu fainali kwenda
Nusu finali. Tafsiri ya haraka haraka CRDB Federation ni ngumu kwa sababu Simba ameshinda kucheza finali. Huko ambapo shirikisho amecheza finali. Ngao ya jamii Simba isha hatua gani? Nusu finali. Ambao ngao ya jamii ni ngumu kuliko shirikisho barani Afrika. Ligi kuu Simba kwa nafasi ngapi? Si ya pili. Kwa ni ngumu kuliko NBC. Ukichukua NBC, ukichukua ngao ya jamii, ukichukua CRDB Federation ni ngumu Ngumu zaidi kuliko kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu huku ameshindwa, huku ameweza. Tafsiri haraka haraka maana yake huku apita ni njia rahisi. Timu ambazo anakutana katika shirikisho ni rahisi zaidi kuliko ambazo anazokutana nazo ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na SADB Federation. Huo ndio uhalisia. Huku katika SADB Federation anafunga bao ngapi? 3-1. 3-1, si ndio? Au mimi nakosea?
Sawa, uko sawa.
Finali amefunga goli ngapi?
Finali aggregate 3-1.
3-1. Kwa maana yake tafsiri, Singida Black Star na AS Berkane uzito wao ni sawa. Hawa wote ndio
Haiwezekani bwana mwalimu.
usema hawasema haiwezekani kwa sababu gani? Mechi mbili ameruhusu, amefungwa bao 6. Bao 6 amefungwa na AS Berkane bao 3 na amefungwa na Singida Black Star bao 3. Kwa hao ni uzito sawa, 3-1 au 3-1. Na inawezekana Singida Black Star ni bora zaidi kwa sababu katika mechi mbili ambazo angekutana nazo ushindani ingewezekana angefunga bao 6. Hawa katika mechi mbili.
Yani ingekuwa home and away.
Yes.
Unadhani Simba angekubali kufunga tena?
Sio angekubali. Kwani Simba akubali kufungwa? Issue ni hivi. Sio kama Simba anashinda kwa uwezo. Simba anashinda kwa msaada wa marefari. Leo hii unaona Elisasi. Na hii sasa tuzungumze sasa. Kamati watusaidie.